Mfasiri wa lugha ya ishara ni David Agondoa. Na hii leo mtazamaji, tunatanguliza taarifa zetu na taarifa kutoka ngazi za juu ambapo Mfalme Charles wa tatu amevikwa taji lake rasmi hii leo katika hafla ya kidini na kisheria ambayo pia ilishuhudia tamaduni za kijeshi mjini London, Uingereza. Hafla hiyo ilishuhudiwa na mamilioni ya watu kote duniani na kuhudhuriwa na viongozi wa kimataifa akiwemo Rais William Ruto. Na sherehe hii imefanyika miezi 9 baada ya Mfalme Charles kabidhiwa mamlaka ya kuongoza Uingereza na majimbo mengine 14 ya himaya yake. Mfalme Charles anapokezwa majukumu akiwa na miaka 74, umri unaomfanya mfalme wa kwanza kuvikwa ufalme katika umri mkongwe zaidi kwenye historia ya Uingereza.
I here present unto you King Charles.
Mfalme Charles wa tatu alikabidhiwa rasmi vifaa vya kuhudumu kama kiongozi wa Uingereza Jumamosi hii katika hafla ya kwanza kufanyika nchini humo kwa zaidi ya miaka 70. Tamaduni nyingi ambazo zimetumika kwa zaidi ya miaka 1000 zilishuhudiwa Jumamosi Mei 6 katika sherehe ambapo mke wa Mfalme Charles Camilla pia alivikwa taji la mamlaka ya kuhudumu kama malkia wa Uingereza katika kanisa kuu la Westminster Abbey jijini London. Saa 6 adhuhuri, Askofu mkuu wa Canterbury Justin Welby alimvalisha Mfalme Charles taji ambalo limetengenezwa kwa dhahabu na kutiwa nakshi na madini mengine kama almasi, huku kirauni chenyewe kikiwa na uzani wa takriban kilo 2. Baada ya kuvikwa taji hilo, waliokuwemo kanisani waliimba kwa sauti kwa maneno "Mungu muhifadhi mfalme", huku wakimwombea kiongozi wao mpya afya na busara.
God save the King!
Mbali na familia yake na raia wa Uingereza, viongozi wa kitaifa na kimataifa walihudhuria kikao cha Jumamosi, na miongoni mwao alikuwa mke wa rais wa Marekani Jill Biden na Rais William Ruto kutoka Kenya. Baada ya shughuli nzima ya ibada, mfalme na malkia walipanda kigari kilichotengezwa kwa mbao na kutiwa nakshi za dhahabu. Kijigari hiki yamkini kiliundwa karne ya 18 na kina umri wa miaka 260. Walisindikizwa hadi kwenye kasri la Buckingham ambapo waliwasalimia maelfu waliofika kuwashangilia. Sherehe za kijeshi kumpigia saluti amiri jeshi mkuu wao mpya pia ziliandaliwa. Majeshi kutoka Uingereza na mataifa mengine ya Jumuiya ya Madola ikiwemo Kenya walitembea kwenye barabara kuu hadi bustani ya kasri la Buckingham. Polisi wa Metropolitan walituma maafisa 11,500 kushika doria kote jijini London. Leila Mohamed, NTV.
Na mtazamaji, tunasema kongole kwake. Sasa turudi